Mwingine anakuchokoza, anakukasirisha, anakuletea stress. Nia yake ni kusababisha ufanye kazi chini ya kiwango, uperform lower and lower and lowest. Na unaposhuka chini, watu wanasema, yako wapi basi bwana? Mbona huyu jamaa, mbona kumbe mtu wa ovyo namna hii, kumbe mtu wa ovyo. Mwingine anataka ukosee, useme vibaya mbele ya watu au ufanye vibaya ili watu waone. Basi nataka nikuambie, hakikisha unaenda kujinoa, umwambie Mungu, nibariki niingiapo, nibariki nitokapo, weka mgojezi kinywani pangu, nipe neema, alafu hudumia watu. Kama ni mwalimu, fanya kazi yako, sahihisha, kaa na watoto. Yule mjinga kabisa, tumia muda wako wa ziada, nenda kakae naye chini ya mti. Huyo mwalimu mkuu atakukoma. Hakikisha watoto wako wanafaulu, hakikisha darasa lako linafaulu, hakikisha wanaelewa zamu yako, hakikisha unafanya kazi. Yaani akifikiri huyu mwalimu mkuu amekuja hapo saa zote. Kuna na walimu wengine ni wakuu, wengine mna elimu kubwa kuliko wao, wengine wana uzoefu wa zamani, wana vyeo vya zamani. Saa hizi wewe una degree, anaangalia degree yako anapata kichefuchefu. Kwenye unesi hali kadhalika, manesi ofisa wengine wamesoma wana degree, huyu mwingine ana diploma, anakaa hapo saa zote ni kukuchanganya, anataka uonekane na degree yako haina maana. My God, anza kumuonyesha kwamba ina maana kwa jina la Yesu Kristo. Lazima umuonyeshe kwamba ina maana. Lakini wahudumie watu. Kama ni nesi, hudumia watu. Nenda, hudumia kwenye hiyo hospitali. Fanya kazi, watu wataona. Na watu wakiona umetengeneza network ya jeshi ambalo Sauli hataliweza. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.